Nia yangu ni kujenga hii taifa letu la Kenya vile mlinipatia nafasi, na nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa, kila sehemu ya Kenya. Na nawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kutuombea, kuombea amani katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kama kiongozi wa taifa hii nitafanya juu chini, Mungu atanisaidia ndio niweze kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Unajua, ukisoma kwa Biblia Zaburi ama Psalms 133 mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Mstari wa kwanza inasema, "How good and how pleasant it is when brethren live together in unity." Ni vizuri kiasi gani ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Alafu verse 3 inasema, "Where there is unity, God commands a blessing." Mahali kuna umoja, mahali kuna ushirikiano, Mungu anaamurisha baraka. Na ndio sababu hiyo, kama kiongozi wa taifa hii, nitaunganisha wananchi wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu hapo ndipo tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu kama taifa. So naomba mnisaidie tuombee taifa letu la Kenya so that we can move together as one nation with a common destiny under God.